Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kwake Oga Obinna, na hivi sasa ameweza kupigwa na butwaa baada ya one of his member anayefahamika kama Baba Kaunty kureveals kwamba hatakuwa akiattend Oga Obinna show every Monday, na alienda mbele na kuexplain his official exit from Obinna show live kwa mafans wake.
Pale kwa Obinna, mimi it was my own choice. Mimi ndo niliamua sati no one decided for me. No one decided ama decided. No one decided, ni mimi ndo niliamua. Ilikuwa ni critical decision ama tough decision. Nimekuwa nikithink hii mwaka ikianza.
Na kulingana na Baba Kaunty ambaye alikuwa akiserve pale kwenye Oga Obinna show live kama waiter, hakufutwa kazi kama wengi ambao walienda pale kwenye mitandao ya kijamii na kuinsinuate kwamba alifutwa kazi. Na kulingana na yeye aliamua kutake that decision kwa sababu anataka kudeal na personal projects za kwake including Baba Kaunty Foundation. Alisema hivi, "It was my own choice to leave. No one decided for me. It was a tough decision. Nimekuwa nikifikiria tangu huu mwaka uanze, si ati ni kitu niliamka tu nikaamua, ni kitu nimekuwa nikishindwa nitaambiaje Oga Obinna." Na Baba Kaunty alienda mbele na kureveal kwamba alikuwa na ugumu wa kumweleza Oga Obinna kwamba hatakuwa akiattend show yake every Monday, kitu ambacho kiliweza kumpa stress sana, ikabidi amtext Oga Obinna. Alisema hivi, "Sometimes it is not easy to say goodbye. Nilimtext Obinna, alinichukua pale, I was not under any contract, so ilikuwa tu tunasaidiana kama mandugu, kazi iendelee." Baba Kaunty pia alienda mbele na kuweza kudokeza kwamba yule ambaye ataweza kumreplace ni Pamela Ailal, yule mwanadada ambaye huongea kizungu broken. Na mafans wake pale kwenye ukurasa zake pale za YouTube walikuwa na haya ya kusema. Kuna huyo anaitwa Jionai Kang'ethe alisema, "Baba Kaunty, we are here for you to support you with Dem wa Facebook, we got you guys." Na Caroline Acheng naye akasema, "That's great Baba Kaunty, we are here to support you and also our girl Dem wa FB. Big up to Obinna for holding your hands until now. You can stand on your own. Be blessed." Andrew Mwiko Show ambaye ni former manager wake Dem wa Facebook alienda na kusema, "Change is inevitable brother. Sometimes past achievement is enemy to future success. Only the wise have the balls to take the step. Always appreciate where you come from and appreciate for the new dimensions." Na Gloria Churchill naye akasema, "We ni big celeb with many followers dear, this year tunataka show yako." Na Kadhri Obari akasema, "It's okay Baba Kaunty, jijenge sasa na ujuzi na ideas umeona pale kwa Oga Obinna. Thank you so much for supporting and giving hope to a lot of people." Kamam Nyoa Sabusi akasema, "Some people we know the reason why Baby and Baba Kaunty are out of Obinna's company. Anyway, Mungu siku zote." Na kuna huyo anaitwa Quinta Atieno alisema, "It's well Baba Kaunty, we love Obinna, Dem wa FB, Pamela and you. We support you. May you shine as God had intended possibly all the way." And lastly kuna huyo anaitwa James Ntwiga alisema, "Baba Kaunty, you have graduated to another level. Put God first and have faith. Believe in yourself and you will go far. For Obinna, thanks for being a good parent. Good parent feel better when he started seeing his children achieve." Guys, that's all for today. And what's your comments about Baba Kaunty kuweza kujiondoa kwenye Oga Obinna show? Na kama wewe ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka notification bell, ndiposa nikiachilia video unakuwa kwanza pale kuitazama.